Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Ehe. Haya, kwa mtu ambaye hajawahi kusikiza, anakusikia kwa mara ya kwanza, labda ungetuambia Anne Njeri ni nani haswa?
Anne Njeri ni mlevi sober.
What do you mean mlevi sober?
Mlevi sober ni ule mlevi amekunywa mpaka amewacha na amekuwa sober na sasa ana campaign against alcohol and drug abuse.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Hii campaign nimekuwa kwa hii campaign miaka 20 ndio nipatie watu hope that mtu anaweza kuwa acha ulevi na kuwe a normal human being and constructive member wa society.
Yeah. Okay.
So wakati mi nilitoka rehab, nilikuwa nianza kunywa nikiwa na miaka 10 because baba yangu alikuwaga mlevi.
Ulianza kunywa ukiwa na umri gani? 10 years.
Ndio alituanzisha na pombe ya muratina tukiwa watoto.
Okay. Ehe.
Pia sigara nilifunzwa na babangu nikiwa tu 10 years. Alikuwa ananipatia ananiambia niwakishie. So the early exposure ndio sana sana inafanyaga watoto waingie kwa drugs because sasa kama ni mzazi akikupatia kitu unajua huwezi kataa because mzazi kama yeye anakunywa unaona na anakupea, si unaona hiyo ni kitu mzuri, huwezi ukakataa.
Unajua ni kitu kizuri.
So watu wengi wenye wanaingizwa kwa pombe na drugs wanaingizagwa na watu wana trust, not strangers, never a stranger.
Yeah. Okay. So you drank and smoked for how long?
For more than around 24 years.
Oh. So ile eh?
Ile ya serious. Yeah.
Waswahili wanasema mlevi mbwa. Ile ya chakari. Unaanguka kuko kila mahali.
Sikuwa naanguka apparently.
Yeah.
Wale tunaitaga alcoholics, true alcoholics, huwa hawaanguki.
Yeah. Okay. Yeah.
Drunkards ndio wanaangukaga.
So what's the difference between a drunkard and an alcoholic?
The difference between a drunkard usually ni ule mtu anakunywa because ako na issues zingine underlying.
Yeah.
Unaona? Anaepuka from those issues. Inaweza kuwa ni amekosana na bibi, amekosana kazini, too much workload kazini, ama lack of promotion. Ako na stress.
Okay.
Anakunywa because ako na stress.
That's a drunkard.
That's a drunkard. Na huyo mwili yake haijazoea, so anaendaga anakunywa mingi, saa ingine ako kwa mtaro, saa ingine.
Okay.
Me, I don't have a single scar ati ya kuanguka juu ya ulevi.
Yeah. Yeah, alcohol. Yeah.
An alcoholic ni mtu anakuwaga genetically predisposed.
Okay.
Familia yao iko na hiyo gene ya ulevi. Hao ndio wanakuwaga drug addicts, wanakuwa alcoholics because sasa hata naambiaga watu waangalie familia yao 4 generations back. Uone kama utaona traces ya ulevi.
Yeah.
Ukiona traces ya ulevi na alafu uone in the last 6 months unakunywa ama unatumia your drug of choice more than you were doing before, then ujue you are developing tolerance.
Yeah.
Sasa now that one is an alcoholic.
Okay. Alcoholic.
Alcoholism is gradual, inaendaga pole pole.
But ni ugonjwa.
Ni ugonjwa wa akili.
Okay.
And that's why I tell people, you cannot, huwezi kuambia mtoto wako usikunywe kama mtoto wa jirani. Those are two different people. Hata sijui dunia hii kama kuna mtu ana ID inafanana na mwingine. Even twins unaweza kuta mmoja ni preacher, mwingine ni alcoholic.
Yeah.
So people have different body chemistries and na drugs who react differently kwa different people.
Okay. Okay. So you are predisposed.
I'm predisposed.
Okay.
And even my children are.
Oh, really? Eh?
Yes. But if they don't drink, they don't become alcoholics. But if my grandchildren drink, my children don't drink, if my grandchildren drink, chances of them becoming alcoholics are high.
Okay. The four generations you're talking about.
You see now, sasa yetu tumeenda mpaka our grandfather na great grandfather, sasa hatujui sana.
Yeah, in a uh-huh.
Lakini you come to my grandfather, then you come to my father, then you come to me. Unaona? So watoto wangu wakikunywa watakuwa alcoholics.
Yeah. Okay, but they don't drink.
They don't drink.
Okay.
But their children wakikunywa, because addiction inaweza ruka generation moja ama mbili ama tatu.
Moja.
Juu side ya mama yangu 4 generations back hakuna ulevi, but my mom's brothers watatu wamekufa na ulevi.
Oh. Ulevi inauaje? Liver cirrhosis.
Liver cirrhosis unaweza kuwa na, first of all it starts with the brain. Brain ina shrink. And then the brain sasa ikianza kushrink, and then you cannot make tangible decisions. Unajua inafikaga wakati a time drugs zina kufanyia decisions. You find yourself making very crazy decisions kama za mtoto.
Okay.
When you get brain atrophy, ndio unaona decisions zako doesn't measure up. And then even hearing, it impairs your hearing, your see, your sight, the taste in the mouth. Unaweza kuwa pata cancer of the esophagus, unaweza pata gastritis penye tumbo, lining ya tumbo yote inachomeka na pombe, alafu inaanza kubleed. So unaona mtu akitapika, matapiko iko blood stained, iko na damu. And then you can also get cirrhosis of the liver.
Okay.
Maini inaona inaanza kwanza inafuraga, alafu inaanza kuwa hard, what do you say in Swahili?
Ngumu.
Ngumu, alafu inapata mafuta. First of all it becomes fatty and then sasa inakuwa ngumu. But hata kama imebaki 30% na uache kukunywa, it regenerates. Pia unaweza pata pancreatitis. Pancreatitis ni, unajua pancreas ndio ina control insulin. Unaweza pata pia alcohol induced diabetes. Unaona?
So wewe for 24 years you've been drinking.
Sijamaliza.
Okay.
Unaweza pata cancer of the intestines.
Okay.
Unaweza pata kidney failure. Na ndio unaonaga watu wengine wanaanza kufura mwili because you are retaining the kidneys ziko na a lot of toxins and they are not able to filter those toxins. And the body starts retaining a lot of water. So all those, and even the skin, it brings about premature aging. Unaona mtu ako 42 lakini ukimwangalia umeshawahi kutana na mtu mlikuwa nasoma naye, unaangalia unashindwa huyu ni mother wa ule msichana ama ni ule, alafu anakuita jina yako.
Amezeeka. Ushindwe, ai, tulikuwa class moja.
Sasa unashangaa mazee, huyu mother ni nini, amechoka mbaya mbofu.
So wewe ilikuathiri vipi?
For me, I believe we never did any tests, but I believe my kidneys had a problem and my liver had a problem. Why? Already nilikuwa nimeanza kufura miguu vibaya sana.
Hey.
Then I had no appetite. Na watu wengi, walevi wengi hawana appetite ya chakula na ya sex. That's why unaona hata mtu akuli na anatorokea bibi because they are not sexually active. So we say it's a disorder of the whole person. The whole person is sick. And that's why mtu kama huyu hawezi kufunction hata kazini. Unaona mtu anafutwa. But the good thing is, siku hizi tuko na kitu inaitwa alcohol and drug abuse workplace policy. Penye hufai kufuta mtu, unafaa kumpea time off, either kampuni imlipie ama yeye mwenyewe ajilipie, and he should be on full pay. Aende rehabilitation and then arudi kazini.
So uliacha vipi?
Mimi nilipelekwa rehab.
Okay.
A friend of mine alinikuta.
It was that bad, eh?
Eh, a friend of mine nilikuta.
Okay.
Sasa unajua sasa by the time nilienda rehab nilikuwa nimeshaingia steam. Nilikuwa nakunywa chang'aa.
Oh.
In fact hata ya mwisho ile drink nilikunywa ya mwisho ni jet fuel. Mandege.
Ah.
Ndio sasa nikaanza kutapika.
Hii ni kiu gani?
Yeah, ndio nikaanza kutapika blood. Ndio saa hiyo a friend of mine tulikuwa tunakunywa naye alikuwa ameshaenda rehab, ndio alikuja akanipata hapo base, ndio akaniambia, "You know what, Gacheri, unaweza kuwa a very good person.
Okay.
You are still a very good person, but you can make a difference in this country." Nikamuuliza how, akasema, "Gacheri, unakumbuka wakati tulikuwa tunakunywa kabla hujaingia steam, vile ile ulikuwa natuchapia story kwa unanyamazisha kila mtu kwa bar? Sasa vile utakuwa unaenda unachukua mic mazee, unapanda lori, unaenda ukiambia watu maneno ya tei na madre." And that gave me hope. And actually after rehab, that's what I started doing. I went public after about 3 years.
Ulikaa rehab kwa muda gani?
3 months.
Na ukatoka uko msafi kabisa, hata hutaka kuona.
Sasa niko 22 years sober.
Oh, wow.
Niko 22 years sober.
Sigara?
I don't smoke. In fact, tangu nilitoke rehab, I've not touched any mood altering substance. Si sigara. Unajua hata siku moja nilivuta bangi ngwai maze, nilisikia kama nimefly kuland, nikaona kila mtu amefly.
So ilikuwa ni Ala.
So nikaambia brother yangu, "Mazee, usiwahi kunipatia hii kitu nafanya watu wafly." Akaniambia, "Wewe utakuwa nongwe maisha yako yote." Ati hii ngwai ndio inaleta.
Uliona uko angani. Ukasema we, kichwa ndio sasa inaruka.
Eh.
Okay. At this point you're drinking because you're well spoken. Of course umeenda shule na ulianza mapema at 10 years.
Yes.
Ili affect masomo yako?
In Gandu, because nilikuwa Gandu in the 70s, eh? When Gandu was one among the best national schools that we had. And hapo ndio masomo yangu sasa ilienda Fogodhari. I didn't pass very well, so I got a third division, equivalent I think to a C or a D, whatever that is. So I didn't join Form 5 and 6.
So,
So that means sikuingia university.
Na kipindi hiki unakunywa unatoa wapi pesa? Mtoto wa shule.
Sasa, let me tell you. What happened is, unajua tulianza kununua, we were not drinking because we were alcoholics. Unajua hii ilikuwa ya just to be naughty, just to be different. Unaona? And to be rebellious. First of all, I was rebellious towards everyone and everything because baba yangu alikufa nikiwa form 1.
Okay, what killed him?
Road accident akiwa mlevi.
Oh.
Actually, in my family, nime lose watu wanne kwa pombe. Baba yangu, brother yangu, sister yangu na mtoto wa sister yangu huyu mwenye amekufa. So tumezika watu wanne juu ya pombe in my immediate family.
Oh dear. Okay.
Ndio, and hiyo ndio inanipatiaga hope sana. Siwezi lala nikijua kuna mlevi anahitaji usaidizi wangu, siwezi nikalala.
Usaidizi.
I cannot sleep. Ndio ni by 5 o'clock nimetoka kwa nyumba, kabla atoe lock niko hapo. Because somebody alikuja to the ground, alikuja to my level, akaniongelesha, akakalia mawe, jiwe. Unajua those huko base tulikuwa na viti ya plastic. Tukauza, tukapewa bench, tukauzia madha mwingine ikiwa kuni. Sasa madha wa base yetu akatuwekea mawe. Akasema, mawe mzito huwezi beba ile kujenga. So this person who came, he came down to my level. Na ndio naambiaga watu, usigomanishe mlevi, usigomanishe mtu wa madre. Kusema kweli, huyu mtu imefika wakati the drugs are controlling him. Sasa hata ukimtusi, yeah, hana control yake.
Ana control yake.
Sasa hata ukimtusi, the following day hata akumbuki alitusiwa. Ukimchapa the following day hata anashangaa hii mguu imefura, mkono imefura, nilidu.
Akumbuki.
So the best thing, unajua naambiaga watu watumie positive psychology.
So ulimaliza vipi shule?
Shule nilipata, sasa wakati nilipata third division, I joined Kenya Polytechnic. Ndio hapo sa first year dancing competition nini nini. Second year nikaingia Miss Kenya beauty contest, nikakuja second. I became a model after that. I modeled for African Heritage na kampuni zingine. I made calendars for Ithaka Motors, all those kind of things. And you know, actually now I'm drinking because nakwambia vile nimesema before is that it's progressive.
And all this time you're doing all this kama unakunywa.
You can stay in one stage. Like now this, I was in the social stage where I can choose to drink or not to drink. I was not an alcoholic then.
Yeah, ulikuwa ilikuwa hujatoka.
Ile haijaingia sana. So after that nikaanza modeling, and you know modeling, it comes with a lot of money. So I had a lot of money, a lot of freedom at a very tender age. So that's what started messing me up. Ndio nikapata kazi Mwaikweta Girls. Sasa drinking ikakuwa mbaya zaidi. I was in a toxic relationship. That one also contributed. I tell people kuna very many contributing factors along the way. Watu wasione ati ni kitu moja tu inafanya mtu. Nasikiaga mtu akisema ni bibi yake. No! We mtoto wako is genetically predisposed. Wacha kuambia ati bibi yake tangu wachukuane ndio alianza ulevi. Hapana. Pengine the problems they're having in the house is another contributing factor to an already existing problem.
Problem.
Yes. So tuache hii maneno ya kublame blame watu. Let us, ati mtoto hakulea watoto wake vizuri. No. Kama mtu ako na nini, na mtoto ako na alcohol problem, ama hata at the workplace, ama a relative, mpeleke rehab. These days the good news is tuko na SHA accredited rehabilitation centers. It's only that I didn't come with this list, but one of them is Miritini in Mombasa. It is SHA accredited. Another one ni, there's another one in Nakuru that is also SHA accredited near former chairman wa NACADA, Mututho.
Mututho.
Yeah. Even his is SHA accredited. We have quite a number which are SHA accredited. So unaona sasa, and SHA is paying 67,000. So unaona hapo ni poa. Yes, that one is very good. So actually hapo government imetuangalia sisi walevi.
Ushatoka huko, wacha kujiita mlevi.
Unajua, let me tell you one thing. Ulevi hutawahi pona. It's a chronic disease. Sahii nipatie toti ya vodo uone, ama ngwai kidogo uone vile nitapiga Eh?
Ngwai is nini? Ngwai ni bangi.
Ni bangi. Uone vile nitaruka rege hapa.
Kidogo tu inafufua.
Kidogo tu, Ehe, inafufua. And that's why nimekuambia for the last 21 years sijakunywa kitu inaweza lewesha. Hata sigara. Sigara haileweshi, but it gives you a flash, if I can may call it so. Unasikia that, it's a stimulant. So the brain gets excited for just a splash of a minute or two. But it's very addictive. Tobacco is very addictive. Any tobacco product is highly addictive. And you can imagine the cancers that come with zile cancers zinakujaga na hizo tobacco products.
Na sigara. So ulianza vipi familia yako? Now you are in money, umemodel, you're working. Ulianza vipi?
I lost my jobs. Nilifutwa kazi. Niliingia Kenya.
Are you serious?
Yeah, nini.
So if you lose your job once, of course it affects you. That was not your warning sign, like, hey, kama nimeanza kupoteza kazi juu ya drink?
Any drug blinds you to a point you blame, unaanza kublame everybody and everything apart from your drug. So nilikuwa naona watu wananichukia and I was in a girls school, so ukiwa in a girls school huwezi kuja ati wewe ndio unafika, and I was housed hapo kwa hiyo shule, ati wewe ndio unafika sijui 6 5 in the morning, you are being dropped at 3 a.m. That is not good. So wakati headmaster alianza kunini kuteta, so I started blaming the headmaster, he doesn't like me, nini nini, but I was not blaming the alcohol. So I got a job at Panafric Hotel. The same thing, nikipata salary mi nakitoa.
Hauonekani mpaka ishe.
Mpaka ishe ndio narudi.
So ulikuwa unaishi wapi? Unaishi na wazazi ama unaishi peke yako?
No, alone. You have the nini, you have the money and you're not drinking everything. We still have a little bit of brains left. So
So kipindi hiki, I'm so sure you're still a young girl. Wazazi wako?
No, My mom sasa.
Your mom? Babako, baba alikuwa ameshakukubali?
No, baba alikuwa amesha dedi. Alidedi nikiwa form one. So sasa ilikuwa mother. So my mom, No.
Mama anakunywa?
Mama aliokoka sijui akiwa standard 4 ya kitambo. Hata akiolewa alikuwa ameokoka.
So anakushangaa.
In fact, even later when I became sober, niliuliza my mom, na wewe ulitoana wapi na baba yangu na ulevi hiyo yake?
No,
Sema, walevi wako na uongo ingine kali mbaya mbovu.
Smart.
And actually we are expert liars and expert manipulators. Yani unaambiwa kitu, wewe unaoleka next week. Huh?
We.
Very convincing. And that's how we are able to get money. So with or without a job, mlevi atapata pesa na atapata pombe.
Mama alikuwa anasema nini?
Sana sana anaweza kukosa pesa, lakini pombe hawezi kosa.
Mama anasema nini?
Mam sasa unajua, usually relatives, because as long as you're not staying with them, they might not know.
Kipindi hiki.
At times unaweza kuja nyumbani kama unanuka pombe, lakini anaona kama ni kawaida. Until now, wakati nilianza kufutwafutwa kazi, ndio ni nini inaendelea.
Anashindwa nini inaendelea hapa?
So when I lost my third job is when in Kericho Tea Hotel. Still I got another job.
Na uko na bahati?
Walevi wako na bahati sana ya kupata job. Lakini the problem ni
So what's the longest you've worked that time?
Ilikuwa a span of 3 years, 3 years, 3 years.
Okay. Hata ulijaribu basi.
Sana.
Wow.
Because let me tell you, sisi walevi, we are very good
But what do you call, kwa nini unajiita mlevi na wewe si mlevi?
No, because I'm a recovering alcoholic. That one, that's the only title I respect in this world. In fact, even when I was the NACADA vice chair, I used to forget. Nikienda kwa forums, the first thing I say, I'm a recovering alcoholic. That one I respect. Because my journey in alcoholism was not easy.
Yeah, 24 years is a long time.
And my journey in recovery has also not been very easy because not everybody will understand you. Not everybody will understand. Someone might take something from this show and blow it out of context because they think that we are lower than other people. And they should know that one thing, as our brains, kusema kweli, inaendaga kama gari mpya. We can think very fast, we can make decisions and tangible ones. And that's why we were able to manipulate people when we are drinking. So that brain, si ati kusema imeenda, bado imefufuka. But some people will look at you like a low life. And actually, not many people will employ somebody who has a drinking problem or who is in recovery. And because first of all, ile kitu wanakuuliza ni experience. Sasa experience yako na ni atei.
Utaenda kusema, "Nilikuwa napiga tei." So most of us will, you find wengi wenye wamewacha pombe wanakuwaga ambassadors.
Watoto ni wangapi uko nao?
Watatu. 43, 42 years old, 36, 32.
Okay. Kipindi hiki ukipata ujauzito, ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unakunywa?
Eh?
Huh?
My first two children were not affected, but the third one was slightly affected.
How?
Inaitwa wait, fetal alcohol syndrome.
Okay.
Yeah, so you either get a child with multiple defections, multiple defects. Multiple defects, unaona mkono moja iko sijui mguu, sijui nini, sijui macho, sijui wengine wanazaliwa bila masikio, wengine bila mapua.
So
But actually my last born, all alternatively they can be born with what do you call it, a brain that is smaller than other normal children. So It's like her brain was smaller than the siblings or any other children because even in school she was not doing so well in school, but physically beautiful like the mother.
wako ilimwathiri vipi?
But she's a child who needs a lot of understanding because frustration tolerance yake iko chini sana, iko chini sana. And most children with fetal alcohol syndrome are also very suicidal, so you have to know her pretty well to be able to live with her.
Okay. We. Mzee
Mi sina.
alienda wapi?
Wamisha pia alidedi.
No way.
Yeah, he was a doctor.
Alcohol again.
Yeah.
What?
Alcohol alcohol cuts across the board.
Yani you'll think because this is a doctor, they know best.
No, no.
We?
It's like cancer. Does cancer choose a doctor?
Hakuna.
No.
Itakupata tu.
Yeah, hata mtu wa mochari si hata yeye udedi.
I know, right? Yeah.
So hata he was a doctor, he was a medical doctor at Kerugoya.
So mlikuwa mnakunywa pamoja?
Yeah, very well.
Kaende kaende.
Eh.
Mnalea saa ngapi watoto?
Watoto baadaye walichukuliwa na mama. When she saw now I've gone down the drain too badly, alichukua watoto.
Oh.
Watoto wangu wamelelewa na mama for most of the years now when I was now deep into addiction. Mama akachukua watoto akasema, "Hey, watoto, they're not getting the best of care." So my mom took them. So watoto nilirudishiwa na mama after rehab.
Okay. So your husband alikuwa anafanya kazi vizuri kama daktari?
Eh, kwanza angefanya vizuri kwanza kabla hajakunywa juu ya kutetemeka, the withdrawals. So he had to drink in the morning. So even me, I had to drink in the morning in order to function.
Ndio Function. Without it hawezi kuja hapa kwa Radio Jambo.
Ai, huwezi hata kusimama huwezi.
Eh?
Uh-uh. Mine was that bad. I could not even stand. I could not even talk.
What do you mean?
Yeah, so vile tulifanya, brother yangu alinitafutia wakati sasa tuliingia chang'aa, mi na brother yangu, alinitafutia keja hapo nini, kwa slums Kiandutu. Sa akaniambia, "Sasa wewe, base ni pale, unavuka barabara, nyumba yako ni." Ilifika wakati hata nikauza lock ya mlango, nikauza bed, nikauza mattress, nikauza everything, nilikuwa nalalia cartons. So nilikuwa nafunga mlango na mtungi ya maji ikiwa nusu because I could not carry a whole one. So brother yangu alikuwa anakuja anasukuma mlango ndio anipatie nini, Anitoe lock 6 o'clock in the morning ndio tuende tukahustle.
Chang'aa. We, yani ulifika from high end to chang'aa.
Nilipeleka the beauty crown to the chang'aa dens.
Na ni slum.
To the slum, yes.
Na ulipatana wapi na daktari?
Daktari tulipatana kwa, by that time I had not gone to chang'aa. Maneno ya chang'aa ilikuja baadaye when I became very frustrated.
Oh, okay.
Yes.
What are you proud of? Ni unajivunia zaidi?
What I'm proud of is what I do. Reaching out to people. Like now, niko kwa caucus inaitwa Jamii Imara Mashinani. Jamii Imara Mashinani, our moderator is PS Mary Muthoni wa Public Health. So hiyo caucus iko na PSs, iko na CSS, iko na directors wa board. So vile tunafanyanga ni kuenda ku mashinani kuelimisha watu what the government is doing. So mi nakuaga hapo nikipatia watu hope Na nikiwaambia about disease concept ya addiction, taking the message to the ground. Jamii Imara is my platform, na hiyo platform imenipeleka mbali because I've been able, through Jamii Imara, we've gone to over 14 counties and tumekuwa na more than 20, tunakuwa na 22 citizen engagement penye mnaenda mnasikiza the citizens, what is bothering them, what is it that they do not know. Tuko na chairman wa KeNHA, tuko na CEO wa TLAB, tuko so many people from different government organization, departments and all that, parastatals, that we've come together for the sake of that citizen mashinani who doesn't know what the government does.
Okay. Masawe, ni kama sigara ziko na madhara same na pombe. My dad passed on last year kwa sababu ya kuvuta sigara kwa muda mrefu na alikuwa na the same symptoms hizo mgeni anazotaja. Aya, mwingine anasemaje? How can I view the lady mkiwa hapo? She's a true inspiration. We are live on YouTube, alafu pia tutapost baadaye kwa peji zetu. We, kuna jini ya ulevi. We, watu wanashtuka. Kuna mtu aninitia ugali na mala Mary wa Credo baadaye. Safi. Maneno yako ya mwisho tukimalizia, sasa hivi labda kuna mtu ana struggle na mtoto wake, anavuta sigara, anavuta bangi, anakunywa pombe. Kuna mtu mwenyewe labda pia yeye ana struggle lakini bado hajajikubali. Unajua ulijikubali, ukaenda rehabilitation center and you turned your life hivi kabisa, ukaanza upya. Unaweza kusemaje? Yeah.
One,
Ama wasikizi?
Wanasikiza, the only thing mlevi ama mtu ama,
Kutumia mihadarati.
Ehe, because I don't like using that term mlevi. Actually, people feel offended. Watu wanasikiaga wakiwa offended. Lakini what I can tell them is that there is hope. And what we are looking forward to ni tukipata, unajua CHPs, community health promoters. What I'm really advocating for community health promoters watrainiwe on alcohol and drug abuse, causes, signs and symptoms, because kila CHP si ako na 100 households, so that wanaweza kuona signs and symptoms. Wakiona hizo signs and symptoms, then they can refer or wanafanya early intervention, ndio huyu mtu anawacha. That is number one, and I'm working very closely with PS Mary Muthoni, and najua hiyo hiyo itakuja kupita. So tukifanya hivyo, then we'll be able to arrest before now it becomes an addiction, when people are still using, when still people are still experimenting. But kama mtu amefika hiyo stage na ameshindwa kuacha, because hiyo stage ya mwisho mtu anashindakwa kuacha, unasikia the only thing sasa imebaki ni kujiua, kujitia kitanzi. So I can tell them that NACADA iko na helpline 1192. Hiyo namba ni free. It doesn't matter uko na line gani. We piga hiyo namba, utapata counselor. Hiyo namba ni 24/7. Utapata counselor atakufanyia counseling kwa simu, because watu wengi hawataki ku come out and say, niko na shida.
I have a problem.
Lakini the reason why watu hawataki kutokelezea kusema wako na shida is not because they have a, it's because of us, the good stigma, the good who want to say, who want to call you a failure, who want to call every, you are a lesser person, you are the conversation.
Stigma.
And like even today I wrote on the Jamii Imara, it should be an everyday conversation. Na nyinyi watu wa media, tafadhali mtusaidie hii kampeni ya kila mtu.
Si ndio maana tumekuita leo.
Otherwise, na muite wengine. I have a list of people who can come because we want to give people hope that there is a way out. Unajua, before I went public because women were not being taken to a rehab. I'm the first woman in Kenya kupelekwa rehab, and I'm the first woman in Kenya kutokelezea and talk about my life in addiction to give people hope. Watu walikuwa nafikiri I want to just to post because I was a model in newspapers and everything. Actually, I went public through Nation newspaper. Then kutoka hapo sijawahi stop. Sijawahi stop. And I'm not stopping anytime soon. Because if we keep quiet, if we keep quiet, who is going to talk?
So how do you manage Una manage vipi stress yako? Because that time labda ilikuwa unasema niko na stress.
Sorry about that.
No, it's fine.
So anytime that I'm stressed, we have what we call drug-free networks.
Ya wale watu wamewacha pombe. And then tuko na support groups kama Alcoholics Anonymous. Alcoholics Anonymous unaweza enda All Saints Cathedral, Holy Family Basilica, Consolata Westlands, St. Paul's University Way, the Chapel, KU, Kenyatta University. So they are all over. If you call NACADA helpline, pia watakurefer to the help support group ile iko karibu na wewe.
Watakusaidia. Umesema namba ni gani? Moja moja?
1192.
Okay, 1192.
1192.
1192. Okay.
So apige hiyo namba, ataambiwa ni kanisa gani inaoffer hiyo
Okay.
support group, because churches now have come out very well.
Yeah.
Actually, churches are really supporting. In fact, we have faith-based rehabilitation programs at the community level.
Okay.
And I pray that we are soon going to roll out the community-based rehabilitation program where we are rehabilitating people within their own communities. Because unajua kama rehab, unapeleka mtoto rehab, the family does not heal. So we want the person to heal. Tunataka mtu apone na pia community na familia wapone pamoja.
Okay. Maneno yako ya mwisho tukimalizia?
Ni kusema there is hope and recovery is possible.
Yeah.
Mtu anaweza pona, ni ugonjwa.
Uamue tu unataka.
Sorry.
Anasema uamue tu unataka usaidizi.
Uamue na watu wale wako karibu na huyo mtu ako na shida, wasimtukane kila siku.
Yeah.
Wamsaidie kuenda rehab na wamsaidie ku make that decision. How?
Yeah.
By bringing out, huyu mtu hakuzaliwa akiwa mlevi. Huyu mtu pengine, like how you are working here, ulisaidia familia yako, maybe you are educating your sister, alafu baadaye uingie kwa ulevi. Can you remind that person zile vitu nzuri alifanyia familia kabla hajaingia kwa ulevi?
Yeah.
Asijione like from birth he's been an outcast. This person is still good. Na ndio naambia watu wajue kuseparate ulevi kutoka Anne Mathu. So ile kitu we should concentrate on, tabia zile zinaletwa na ulevi. Because why? Kuna watu wanakunywa hawakui alcoholics. So ile tabia inaletwa na ulevi, that is what we should close in on.
Okay.
Sio mtu, the person is still good.
Yeah. Yeah.
Tabia za ulevi ndio mbaya.
Kuna matumaini yani kwa ufupi.
Yes.
1192 ndio nambari unayotumia iwapo na mtu yoyote ana struggle na mihadarati, ana struggle na pombe na angependa kuacha. Umesikia kuna hope, kuna matumaini. Kama Ann alichapa drinks for 24 years na akawacha mpaka chang'aa.
Na jeti.
Hizo vitu ni vile tu siwezi uliza zinatolewa wapi, sitaki ku encourage.
Wacha nikwambie, kikombe moja ya jet fuel ikiongezwa maji inatengeneza pombe ya 20 liters, 20 jerrycan ya 20 liters.
Aki ya nani? Na unakunywa ngapi saa hiyo?
Glass mbili, kichwa imeshafiatuka.
We!
Glass mbili unalewa siku mbili.
Uoni.
Uoni?
Thank you so much for coming and you're a very good storyteller.
Asante. Thank you.
Yeah, nilikuona kwa Instagram nikasema this one I must invite her.
Huyu lazima nimtafute.
Lakini kuna swali nataka kuuliza na najua hutaki hiyo story. Ile ya mzungu. Hutaki hiyo story kabisa?
Sitaki your story because it was taken out of context wakati nilienda Spice.
Context. Yeah.
Watu wakaanza kusema, oh, the vice chair NACADA. What I would like to say here is I'm no longer the vice chair wa NACADA. Term yangu iliisha, but I'm very hopeful that the government, hii government ya His Excellency William Samoei Ruto will give me a chance ya kufanya kazi kwa bodi ingine.
Okay. Okay.
Asante.
Wacha nikuache tu.
Wachana na mzungu.
Wacha na mzungu. Ati mlioana for how long?
Alikufa hivyo bila plan.
Mlioana for how long? 3 days.
Hapana, tulioana 6 weeks later he died.
Oi.
Yeah, he just went back to Germany and died. He had a drinking problem. Alikuwa na cancer ya intestines.
Oh dear.
So alikuwa ameambiwa na daktari awache pombe, lakini he didn't.
Hakusikia.
He didn't. Actually, he was on Russian vodka.
Yeah.
Russian vodka is a very strong drink.
Yeah.
Very strong drink. Yeah, so he just went back to Germany and he died in his house.
Inakupeleka mbio.
So he was alikutwa na polisi kama amekufia kwa nyumba.
Oh dear.
So watu walikuwa nasema mi ndio niliua nikiwa hapa na yeye alikuwa Germany. Na tena mzungu si wao.
You're a beautiful story.
Story.
We live.
Nini nawalenga?
We can live now. I'm done for the show.
Thank you.
Ciao, adios, I'm done.